For me, Yanga hawafiki fainali kama angekuwa ni kipa mwingine yoyote ambaye sio Djigui Diarra. So big praise kwa mtu ambaye alimsajili Djigui Diarra because this is the standard of wachezaji ambao tunatakiwa kuwa nayo. Kuna wachezaji wengi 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 wa daraja la kawaida kabisa ambao huwa wanasajiliwa. So when somebody goes out and signs kipa wa level ya Djigui Diarra ambaye mimi nimewahi kusema kwamba anafaa kwenda kudaka Man United pale instead of David De Gea.
Yes.
The weird thing ni kwamba hawa watu ambao wanatukana mitandaoni, when you say something like this they never say anything, kwamba bwana umemsifia, wanasubiri negativity tu. So in my opinion, moja kati ya watu ambao wameleta tofauti kubwa sana ni Djigui Diarra, moja kati ya makipa bora walioko Afrika sasa hivi, does everything from fantastic, fantastic saves, anawapanga mabeki wake, ana footwork, ni mjasiri.
Ni pamoja na eneo la goalkeeping bora, fantastic. Yes. Footwork nzuri. Yeah.
Ukitaka kujua unaweza ukamlaumu sana yule jamaa aliyekosa, kuna goli walikosa nani Marumo, lakini angalia spidi ambayo Djigui Diarra anatoka nayo, angalia anavyolipunguza goli.
Marumo.
Ili umfunge you have to score very obvious goals. Na moja kati ya vitu ambavyo vilinishangaza mimi ni kuwaona Marumo kwamba the only time waliojaribu wao kupiga krosi ndio walipofunga.
Ndio.
So you ask yourself kama wangeamua kucheza game namna ile game nzima, labda kungekuwa na outcome tofauti. Kwa hivyo kwangu mimi wachezaji wa Yanga wanastahili pongezi kubwa. Aziz Ki ameleta tofauti kubwa, even the local players
Yeah. Wakina Baka wanaonyesha kitu sasa hivi.
kina Baka, kina Mudathir, lakini tofauti kubwa zaidi ililetwa na wachezaji wa kimataifa.
Yeah.
We cannot deny that. Bila wachezaji wa kimataifa there's no way our teams zinaweza kufika mbali.
Yes.